Tuanze na kuangalia basic concepts kuhusu personal finance management, ambapo tunaanza kuangalia kwanza personal finance management maana yake ni nini? Ya tunaposema personal finance management ni pale ambapo tuna deal na management ya resources zetu zinazohusiana na fedha. Resources zinazohusiana na fedha ziwe za kwako binafsi au za familia. Hiyo ndio tunaita personal finance management. Pale ambapo unaanza kumanage resources zinazohusu ama wewe ama familia yako. Najua ni kawaida kwenye taasisi zetu tunakuwa managed resources na taasisi, lakini hapa tunajinarrow kwenye level ya individual or family level. When you manage your financial resources, ndio tunasema hii inaitwa personal financial management, ambapo kwa kifupi hichi sasa ni kitendo cha kumanage pesa zako kwa lengo la kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako yale yanayohusiana na pesa. Tunasema it is the practice of managing your money to meet your personal economic goals, ambapo ina involve masuala ya planning, masuala ya kubudget, masuala ya kusave, masuala ya kuinvest na kuspend hizo resources katika mazingira mbalimbali, lakini cha msingi ni kuzingatia future events kama vile masuala ya kustaafu, kama vile goals mbalimbali zilizokuwa nazo. Hiyo ndio tunasema financial management, personal financial management. Na point ya msingi pia ni kuzingatia risk ambazo zinakuwa involved katika maamuzi yoyote ambayo unayafanya yanayohusiana na pesa zako. Hiyo ndio tunasema personal finance management. Sasa tuangalie kuna faida gani? Kuna faida gani sasa za kufanya personal financial management? Personal financial management ina faida nyingi, lakini baadhi ya faida tu ni kwamba kwa mfano inakufanya unakuwa financial freedom na kureduce financial stress. Inakufanya uwe financial freedom, financially free, unapata financial freedom na una reduce financial stress. Naomba tu utofautishe financial freedom na utajiri. Sizungumzii utajiri, unakuwa financial freedom, manake unaweza ukamudu kufanya mambo yako yanayohusu pesa bila stress, ndio maana ya kuwa financial freedom. Alafu ya pili, ina improve availability ya kuachieve goals zako ziwe za short term na long term goals. Goals nyingi zinakuwa linked na resources. Resource moja hapo ni finance. Sasa ukiwa unafanya financial management nzuri, likelihood, ability ya kufikia malengo yako ya short term and long term inakuwa ni kubwa sana. Lakini pia inaongeza tunasema greater preparedness for emergencies. Dharura, watu tumeumbiwa dharura, hakuna mtu ambaye huwa hapati dharura. Lakini tofauti ya kumanage hiyo emergency kwa mtu ambaye ana financial management nzuri na ambaye hana financial management nzuri inajitokeza pale ambapo dharura inatokea. Ambaye hana financial management nzuri akipata kidharura kidogo tu inakuwa ni changamoto. Majirani wote watajua, marafiki wote watajua kama ana dharura, kwa sababu atatend kwenda kuanza kukopa. Lakini pia early and happier retirement planning, tunasema yes, ukiwa na good financial management inakusaidia kufanya maandalizi ya kustaafu kwa sisi watumishi kwa mapema, lakini pia unajiandaa kustaafu kwa furaha. So hizi ni baadhi ya faida za kufanya personal financial management hususan kwa watumishi walioajiriwa na taasisi yoyote ile, iwe ya umma au ile ambayo sio ya umma.